Leo ni Jumamosi ya tarehe 22 Agosti 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Huu ni wakati wa Clouds Habari. Naomba nikukaribishe, jina langu Mahija Zayumba, lakini kwa upande wa pili, upande wa viwanjani, niko na mwenzangu Fatma Likwata. Fatma, habari za usiku?
Safi kabisa Mahija.
Leo vipi Simba Day?
Leo matukio yako mawili. Simba Day inahitimishwa katika uwanja wa Mkapa, lakini kule Dodoma makao makuu ya nchi, wananchi wana jambo lao, wamezindua rasmi wiki ya wananchi. Wakati huku Simba leo wanahitimisha wiki ya Simba, leo wananchi wamezindua wiki ya wananchi.
Ndio. Basi sawa, utatupa yote hayo baadaye Fatma.
Sawa kabisa.
Asante sana. Karibu mtazamaji, na tuanze kutazama duru za kisiasa. Mgombea ubunge wa jimbo la Kawe Mchungaji Josephat GWAJIMA leo amekwenda kuchukua fomu ya uteuzi wa nafasi hiyo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Aziz Kindamba ameshuhudia zoezi hilo na kutuandalia taarifa hii.
Wilaya ya Kinondoni ina majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Kinondoni pamoja na jimbo la Kawe. Mara baada ya jana mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba kuchukua fomu ya ubunge, leo imekuwa ni zamu ya mgombea wa jimbo la Kawe Josephat GWAJIMA. Na hivi ndivyo alivyoingia kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuchukua fomu yake ya kugombea nafasi ya ubunge. Mara baada ya zoezi la kuchukua fomu kukamilika, Josephat GWAJIMA, mgombea ubunge wa jimbo la Kawe, akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
Ni washukuru wajumbe wa mkutano wa uchaguzi wa Kawe kwa maamuzi yao mazuri ambao yametufikisha mpaka hapa leo. Na jambo la pili, nishukuru ofisi ya wilaya ya chama ambayo usimamizi wao mzuri na utaratibu mzuri wa usimamia umetupeleka mpaka hapa tulipofika. Jambo la pili, nishukuru vikao vyetu vya chama vya kitaifa ambavyo navyo maamuzi yake mazuri yamefanya siku ya leo iwezekane. Na cha mwisho nishukuru Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kimetuchagua kushika hii dhamana na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Kawe. Tuambie tu wana Kawe kwamba wajiandae, tunakuja.
Ligi kuu ya Uingereza EPL ndio ligi inayotajwa kuvuta hisia za mashabiki wengi wa soka ulimwenguni kutokana na aina ya klabu zinazoshiriki ligi hiyo. Wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, jimbo la Kawe ndilo linalotajwa kuwa na ushindani zaidi wa kisiasa kutokana na aina ya wagombea wanaopeperusha bendera za vyama vyao kwenye uchaguzi huu. Nani ataibuka mshindi? Acha mchezo uchezwe. Hizi ndizo nyakati za karata turufu. Mimi naitwa Azizi Kindamba. I love this game.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imezionya asasi za kiraia nchini zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura katika kipindi cha uchaguzi kutumia vibali hivyo kama jinsi ilivyokusudiwa badala ya kushirikiana kwa ubia asasi ambazo hazijapata vibali. Taarifa yake Sharifa Mdeme kutoka Dodoma, hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Mbaruk S. Mbaruk, akifungua kikao cha tume hiyo na asasi za kiraia zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura katika kipindi cha uchaguzi mkuu, amewataka kutofanya makosa hayo. Amesema katika kipindi cha kuboresha daftari la kupigia kura, asasi za kiraia zilizopata vibali vya kutoa elimu ziliingia ubia na asasi nyingine, hali iliyosababisha wananchi kupata taarifa tofauti ambazo zilikuwa zikiwachanganya.
Tume inaendelea na itaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu asasi yoyote itakayobainika kukiuka maagizo na maelekezo yaliyotolewa na tume haitasita
Nao washiriki kutoka katika asasi za kiraia nchini wamesema maelekezo ya kikao hicho yatawasaidia kufikisha elimu inayostahili kwa wapiga kura kwa kuwaelimisha umuhimu wao wa kujitokeza kupiga kura ili kuchagua viongozi wao.
Matarajio yetu kwa ujumla ni kwamba baada ya elimu ambayo itatolewa na maelekezo, na sisi kama washiriki tutaenda kuitoa kwa wananchi, bila shaka na wananchi watapata taarifa sahihi za kwa nini waende kupiga kura na kwa nini wamejiandikisha, na taarifa hizo ambazo zitamwezesha mwananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba anaenda kupiga kura siku ya kupiga kura.
Matarajio yangu ni kwamba nitakuwa na fursa na wakati mwingine wakwenda kuelimisha jamii na watu mbalimbali wanaohusika katika swala zima la kupiga kura, na natarajia kwamba tutakuwa na watu wengi ambao tutakusanya watu wengi sana, na watu wataenda kupiga kura wakati wamepata elimu.
Elimu ya mpiga kura ni muhimu sana kwa wananchi katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Baada ya TOCHI kumulika mtaa wa Kilwa uliopo wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam na kuonyesha maji taka yakiwa yametapakaa kwenye makazi ya wananchi wa mtaa huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo leo amejitokeza na kutolea ufafanuzi swala hilo linalowanyima wananchi raha. Rahel Chizoza amefuatilia taarifa hii.
Ikiwa ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na utiririshwaji wa maji uliolalamikiwa na wananchi katika mtaa wa Mtwara na Tukuyu, tumefika hapa katika ofisi za serikali ya mtaa wa Kilwa ambazo ndizo zinashughulika na wananchi hao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa anaeleza hatua ambazo wamezichukua katika kutatua kero hiyo.
Hatua tuliyochukua ya kwanza, kwanza kuondoa ile kero, kuzibua. Hatua inayofuata kuwaita wahusika wote walioingiza kwenye zile sewage na kukaa nao pamoja kuona nini tunafanya.
Mwenyekiti anaeleza suluhisho la kudumu ambalo mpaka sasa wanaendelea kulitafuta.
Awamu ya kwanza tutakuwa na mafundi wapitie mfumo wote, na mara nyingi kwenye mfumo unakuta bomba zimefinya, maana yake ziko za muda mrefu. Kwa hiyo tukishakuta zimefinya, basi zinabadilishwa zile bomba, zikishabadilishwa kero inaondoka.
Kinachotakiwa ni suluhisho la kudumu ili wananchi wasiendelee kupata adha ya kuwepo kwa maji taka, lakini pia waepuke maradhi ya mlipuko. Kwa mujibu wa mwenyekiti, suluhisho hilo linakwenda kutafutwa. Clouds TV tutakuwa bega kwa bega kutazama suluhisho hilo kwamba linakwenda kupatikana kwa wananchi. Unatazama TOCHI ya Clouds TV habari. Jina langu ni Recho Chizoza.
Asante sana Recho Chizoza. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuwa mabalozi wa kampeni ya kuhamasisha jamii kuboresha makazi yao. Sara Onesmo ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizindua kampeni hiyo kitaifa, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amesema kampeni hii imekuwa ikitekelezwa vizuri na wananchi na kutoa rai kwa viongozi wa mikoa kote nchini.
Haiwezekani tukawa uchumi wa kati huku nyumba zetu bado tunachangia na mijusi kule, bado zinakaa kama watu ambao wako mwishoni kabisa kwenye masuala ya maendeleo. Kwa lazima tuboreshe makazi ili tuendane na kiwango tulicho nacho.
Deograus Kalimize ni mkurugenzi wa idara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kutoka TAMISEMI, anaeleza mikakati iliyopo katika wizara hiyo ya kuandaa mwongozo wa makazi ya vijiji.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iko katika hatua ya mwisho kabisa ya kuandaa mwongozo wa upangaji na ujenzi vijijini ili kuhakikisha kwamba vijiji ambavyo vitakuwa na kuwa miji ya baadaye iwe imepangwa kuanzia mwanzo.
Baadhi ya wananchi ambao tayari wamenufaika na kampeni ya ujenzi wa nyumba bora vijijini wakaeleza umuhimu wa kuboresha makazi.
Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna hamasa ya kujenga hizi nyumba, tulikuwa hatujapata uelewa zaidi, lakini sasa hivi tumepata uelewa, ndio maana tunaanza kujichangiana na kujenga nyumba bora.
Wakati wa masika inakuwa shida, kama usiku ikija mvua, hiyo nyumba ya nyasi inaanza kutiririka, yaani usingizi umeisha. Sasa hivi ikija mvua Yaani napata usingizi mzuri tu.
Kampeni hii ya ujenzi wa nyumba bora katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imetekelezwa katika tarafa 4, kata 27, vijiji 144 pamoja na vitongoji 724.
Ni taarifa yake Sara Onesmo kutoka Mwanza ambayo imesomwa hapa studio na Asia Matona. Mpinzani mkuu nchini Urusi na mkosoaji mkubwa wa Rais Vladimir Putin, Alexei Navalny, amesafirishwa nchini Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kuwa mahututi kwa siku kadhaa katika hospitali moja mjini Moscow nchini Urusi. Taarifa zaidi anasimulia Ntibashima Edward.
Alexei Navalny ataendelea kupata huduma ya matibabu katika hospitali moja maarufu mjini Berlin. Kusafirishwa huku kunakuja siku kadhaa baada ya mvutano kati ya familia yake na madaktari wa Urusi kuhusu kusafirishwa kwake. Inaarifiwa kwamba madaktari wa Ujerumani walipowasili kwa ndege iliyokuwa na vifaa vya hali ya juu vya matibabu kutokana na ombi la familia yake. Madaktari hao walikubali kuondolewa hospitalini humo kwa mwanasiasa huyo pale shirika linalofadhili usafiri wa Navalny kusema kuwa madaktari wa Ujerumani wamemchunguza na kuona kwamba yuko katika hali inayoweza kusafirishwa. Ikulu ya Kremlin imekanusha kwamba ajizi hiyo ya kusafirishwa kwa Navalny ilikuwa ni mbinu ya kisiasa, huku msemaji Dmitry Peskov akisema kuwa ulikuwa ni uamuzi wa kimatibabu.
Mwewe kama kawaida yake hachoki kuruka. Hebu ungana na jicho lake atuoneshe kitu gani amekiona.
Wenyewe si ndo mlisema kwamba wananchi wakiunganisha nguvu kazi zao katika miradi ya maendeleo katika kijiji hiki cha Ludewa mtawaunga mkono? Sasa mbona kama mnawaletea hadithi za bunuwasi hivi kwamba wao wawekeze alafu wakija kwenu mnawaletea longolongo? Hii siyo sawa jamani. Wahusika wakazi hawa wa Ludewa wilayani Kilosa walijenga madarasa haya matatu ili kupunguza adha ya watoto wao kutembea umbali mrefu kufuata shule. Kweli jambo likafanyika na madarasa kufikia katika hatua hii, lakini sasa ikiwa imetimia miaka 4, nguvu za wananchi zimegota hapa na majengo yamesimama. Mwewe anawauliza wahusika, iko wapi nia kutimiza ahadi yenu ya kuwasaidia wananchi wanaowekeza nguvu kazi zao kuchangia maendeleo? Nendeni mkawasaidie watu hawa jamani, wamekosa matumaini hawa. Majengo wanayahitaji, lakini uwezo wa kuyaendeleza umeishia hapo. Wanatamani watoto wao wasome, lakini nyie kama mnawakatisha tamaa, kwa nini muwafanyie hivyo? Baba mwenye nyumba alipita huko hivi karibuni, lakini pengine hakufika walipo wakazi hawa, na kwa sababu Mwewe kazi yake kuonesha, basi amefika hapa kuonesha juu ya kilio cha wakazi hawa. Mkimalizia mradi huu sawa, mkiacha pia sawa, uamuzi ni wenu. Kutoka Ludewa wilayani Kilosa, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Baada ya jicho hilo la Mwewe kutoka Kilosa, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea makala ya Shabaha na Asia Matona.